Ni uzinduzi huu wa kuashiria kampeni za Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa, ambapo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kampeni zimeweza kuzinduliwa kwenye eneo hili, na sisi kama DM News tupo kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali zile ambazo zitajiri na zinazotarajiwa kujiri katika uzinduzi wa kampeni hii. Jukumu lako kubwa ni kubaki na DM News ili uone ni kitu gani ambacho kinakwenda kuzungumzwa kupitia mkutano huu wa uzinduzi wa kampeni mwaka huu 2024 za Chama cha Mapinduzi kuelekea serikali za mitaa.
CCM yoye! Ise iso ku CCM ise! Abapinzani hewa! Bunje Nyakafuru hewa! Bunje Iponya hewa! Bunje Lukunga hewa! Ndugu mwenyekiti na viongozi wote mliopo meza kuu, awali ya yote nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumeweza kufika hapa kufungua kampeni. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote waliojitokeza hapa, maana bila wao hata sisi tusingepata nafasi ya kuongea. Lakini ndugu mwenyekiti, nipende kuchukua nafasi hii kuambia ukweli usiopingika. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi waliopo hapa na wengine wako huko ni mahiri, na ukiwaangalia hata mabega yao yako tayari kupambana changamoto za wananchi. Na ndiyo maana ukiangalia katika kitabu kwenye maandiko matakatifu Mathayo 7 mstari wa 16 yanasema tutawatambua kwa matendo yao. Chama cha Mapinduzi katika kuwapata kimewachuja vya kutosha na kuwapata, na ndiyo maana sera zao na falsafa zao ni kuhakikisha kwamba wanaenda kuwa watumishi wa wananchi na wala sio mabwana. Ndugu mwenyekiti na wananchi wote waliopo hapa, kama walivyozungumza hapa wenzangu kwamba Chama cha Mapinduzi kimetekeleza mambo mengi na yale yametekelezwa na viongozi ambao walikuwa wa Chama cha Mapinduzi. Ukienda kwenye masuala ya barabara yapo mengi. Ukienda kwenye barabara hakuna anayefahamu kwamba unaweza ukatoka Morris kuelekea kona nne inatengenezwa ni kwa sababu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukaangalia huku, nenda Magetini, uteremke huko maeneo ya California mpaka sekondari kwa Nyakafuru imetekelezwa kwa sababu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao leo naomba nafasi hapa. Lakini si hivyo tu, kama ambavyo maandiko yanasema tuwatambua kwa matunda yao. Nimeshangaa juzi juzi, miongoni mwa wale ambao wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi kugombea, nimekuta nao tayari ameanza kukusanya vijana kuwapa elimu namna ya kupata mikopo ya asilimia 10. Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Akaniambia, wewe hukujua kwamba kwenye robo ya pili kuna milioni 500 zimeingia kwenye halmashauri? Nikajaribu kufuatia kweli, nikakuta huyo ndio kiongozi ambaye tunamwombea kula hapa. Ndugu zangu, nipende tu kusema kwamba kuwaombea kula wagombea wa Chama cha Mapinduzi ni kazi rahisi sana kuliko kumwombea mgombea yoyote hapa Tanzania, duniani kwa ujumla. Lakini kwa kumalizia, ndugu mwenyekiti na viongozi mliopo hapa, kwa wenzetu walio upande mwingine, kama maandiko matakatifu yanavyosema kwamba ukiangalia kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30 kwamba njooni wote msumbukao na kuelemewa na mzigo wa dhambi, nami nitawapumzisha. Na sisi tunaomba wapinzani, tunaomba walio upande mwingine waje ndani ya Chama cha Mapinduzi, watapumzishwa mizigo yao. Kwenye Chama cha Mapinduzi ukiona vyaela vyofanyaje na muundaji ni nani? Ndugu mwenyekiti, kwa bahati nzuri nimekabidhiwa tamko la Chama cha Mapinduzi.
Tunawasaidia tu kusema vyama vingine, tunawasaidia tu kusema kwamba tuko kwenye mkutano wa kampeni, lakini sisi hatufanyi kampeni. Wanaofanya kampeni ni vyama vya upinzani kwa kushawishi watu, kuwarubuni, kuwapotosha ili wawachague waweze kupitisha mambo yao. Sisi kazi yetu hapa ni kuwakumbusha, jameni, tumeomba tena, mtupe tena madaraka. Na kwa sababu gani? Tumefanya hiki na hiki, hiki na hiki, tunatarajia kufanya hiki na hiki. Kwa Mbogwe hii zaidi ya bilioni 20. Kuna milioni, kuna bilioni. Asiyejua bilioni atasaidizana na jirani yake kuijua bilioni na milioni. Sasa kwa Mbogwe zaidi ya bilioni 20 zimeletwa, lakini zahanati moja milioni 50 zipo kwenye akaunti, lakini na mabilioni mengine yapo yanakuja, na hizo ni fedha, na zile fedha zinaletwa na mtu, sio upepo. Kuna mtu anazileta hizo fedha Mbogwe. Sasa anayetuletea mabilioni ya fedha leo na yeye ana shida, kwa sababu ana watu wake. Sasa anataka na ninyi msaidie watu wake waingie madarakani. Na hilo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu wake, wakichenji ni rahisi kuwadhibiti na kuwaadhibu.
Ni tamati ya uzinduzi wa kampeni ndani ya Chama cha Mapinduzi ambapo umefanyika hapa kwenye kata hii ya Shinyanga B. Viongozi wameweza kusema juu ya matarajio yao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, langu jina Afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Kwa heri.